The message I'm going to share with you today is receiving a new name. Kupokea jina mpya. Na ninapofundisha siku ya leo, ningependa ujue how can I receive a new name? Nawezaje kupokea jina jipya katika maisha yangu? Ningependa kusema ya kwamba kupokea jina jipya sio kubadilishiwa lile jina tu unaloitwa. Ni hali ya maisha yako kubadilishwa. Kuna watu siku ya leo tunaowajua wakubwa katika taifa hili, hata tukitaja majina yao tunayataja polepole. Sio kwa sababu hayo sio majina walikuwa wanaitwa zamani, hata wakiwa primary school walikuwa wanaitwa the same name. Lakini majina yao yalibadilika kwa sababu ya vile Mungu alifanya katika maisha yao na akaweza kuwainua. Na kwa hivyo jina sio kubadilishiwa tu vile unavyoitwa, jina ni kubadilishiwa hata mazingira yako. Wakati Abraham aliitwa Abraham, ilikuwa inamaanisha kwamba sio tu jina amebadilishiwa, lakini hata mazingira yake yamebadilishwa. Na kwa hivyo na wewe Mungu anaweza kukubadilishia jina. Na Mungu katika Biblia kuna watu wengi aliyowabadilishia majina yao. Petro alimbadilishia jina yake, Paulo alibadilishiwa jina yake, Abraham alibadilishiwa jina yake, Jabezi alibadilishiwa jina yake. Hata kama hatujui jina lile lingine Jabezi aliloitwa, ninaamini kuna watu walimjua Jabezi kwa njia tofauti. Sio tu kwa sababu hakuitwa Jabezi, lakini wakati alipoanza kwenda na Mercedes, wakati alihama ile estate alikuwa anaishi, na mambo tofauti ambayo Mungu alianza kumfanyia, naamini jina lake lilibadilika. God can give you a new name today. Praise the name of the living God. And I want to show you what it takes to receive a new name. Hallelujah. Siku ya leo naenda kukufundisha mambo mawili peke yake ambayo yanaweza kufanya you receive a new name. Let's go into the word of God in the book of Genesis chapter 32. I'm reading from verse 22. That night Jacob got up and took his two wives, his two maid servants and his 11 sons, and crossed the ford of the Jabbok. And he had sent them across the stream. He sent over all the possessions. So Jacob was left alone. And a man wrestled with him till daybreak. When the man saw that he could not overpower him, he touched the socket of Jacob's hip, so that his hip was lenched, and he wrestled with the man. Then the man said, "Let me go, for it is daybreak." But Jacob replied, "I will not let you go unless you bless me." The man asked me, "What is your name?" Jacob answered. Jacob, he answered. Then the man said, "Your name will no longer be Jacob, but Israel, because you have struggled with God and with men and have overcome." Here we see the struggle of Jacob to receive a new name. When Jacob received a new name, the angel of the Lord, or the Lord told Jacob, the reason you have received a new name is because you have struggled with men and you have struggled with God and you have overcome. Bwana apewe sifa. Hizo ndio sababu mbili ambazo hufanya mtu anapokea jina mpya. Your ability to struggle with men and your ability to struggle with God will cause you to receive a new name. How do I struggle with men? How do I struggle with God? Let us begin our struggle with the struggle with the men. Rafiki yangu, kama utabadilishiwa jina na utapata ushindi katika maisha haya, lazima ujue ya kwamba you are going to struggle with men and you must overcome like Jacob. Men will despise you. Men will hurt you.
Men will betray you. Ukiangalia maisha ya Jacob, struggle yake kuanzia na ndugu yake Esau ilianza wakati wa kuzaliwa. Alizaliwa akiwa wa pili kama ameshika ndugu yake mguu. Jina la Bwana ipewe sifa. Na baada ya kuzaliwa, struggle yake ikaendelea na baba yake ili akaweze kupokea urithi wa kwanza. Baadaye akaenda kwa Laban. Struggle yake ikaendelea pale. Tunaona Jacob akimwambia Laban, umenidanganya, umenibadilishia mshahara wangu mara 10. 10 is a number of completeness. Imagine Jacob akifanyia Rachel kazi miaka 7, lakini baada ya kufanyia Rachel kazi miaka 7 anapatiwa Lea. Baadaye inabidi afanye kazi miaka ingine 7 ndio akaweze kumpokea Rachel. It was not easy. Ndio Mungu alikuwa anamwambia, surely Jacob, you have struggled with men and you have struggled with God and you have overcome. Jacob, Laban alikufanyia vibaya, lakini uliweza kusimama. Watu wengi hapa, kuna watu wamekufanyia vibaya. How did you treat them? How did you react? Wakati watu walikufanyia vibaya, wakakudanganya, wakakubetray. Wengine hapa bado uko na majeraha ya mtu ambaye alikuwa rafiki yako, pengine mkafanya biashara akakunyang'anya pesa na bado haujaweza kumsamehe. You have not been able to overcome. Unasemanga sina shida na yeye, lakini vile alivyonifanyia sitasahau. Moyo wako, your heart is still bleeding. Na mtu huyo mkikutana na yeye, hata kumsalimia saa zingine ni gumu. Struggling with men is your ability to let people go even when they hurt you. Ulikuwa na rafiki mwanaume, mkazaa watoto, akakuachia watoto, you are still hurting. Haujaweza kumwachilia na useme my destiny is not with a man, my destiny is with God. Praise the name of the living God. Nimekuja kutia moyo mtu ambaye amejeruhiwa na watu, amedanganywa na watu, watu wamekufanyia vibaya, wasamehe. Your destiny is with God. Pursue your destiny. Praise the name of the living God. Forgive people. Wacha kuwaombea vibaya. Yesu akasema ya kwamba maadui zako unapaswa kuwafanyia vizuri, uwe unawawekelea makaa kwa kichwa. Waombee maadui zako. What are you doing about your enemies? Have you been able to overcome your enemies? You cannot receive a new name until you are able to struggle and overcome men. When they hurt you, when they betray you, you let them go and pursue your destiny with God. Daudi akasema, rafiki yangu, rafiki ninayekula na yeye kwa meza moja amenisaliti. Utasalitiwa na watu umewasaidia, watu umekula na wao, umekunywa na wao, watakufanyia vibaya. Na unaweza kuwa na uchungu maisha yako yote. Mtasumbuka na bwana yako, akianza kupata mali kidogo anageuka, atakuumiza. But I have good news for you. You can live above and not beneath what is happening in your life. Praise the name of the living God. When the enemy shall move like a flood, the Spirit of God will lift a standard against him. Wacha Bwana akuinue juu ya mawimbi yote ya maisha na mambo yanayohusu wanadamu. Watoto wako watakuumiza, lakini enda juu siku ya leo mama. Enda juu ya hiyo hali mzee. Hata kama umesomesha mtoto, umemlea, lakini baadaye anakuasi mbele ya macho yako, anakuumiza. Kama Mungu atakubadilishia jina, akubadilishie hiyo jamii yako, lazima ushinde hiyo hali kwanza. Tunaweza kujifundisha na maisha ya mtu kama Daudi.
Daudi Mungu amemuita vizuri, hana ubaya na Saul, lakini Saul ameanza kutafuta kumuua Daudi. Anamkimbiza mpaka kwa kichaka, mpaka kwa ngome, mahali amejificha, anataka kumuua. Saul anachoka, analala. Daudi anapata nafasi ya kumuua. Hata wale askari wake wanamwambia, hii ndio ile siku Mungu alisema ya kwamba Mungu atakulipishia kisasi juu ya maadui zako. Si unaona vile amelala? Ua! Daudi anasema, na sasa nitauaje hiki kimutu na kimetiliwa mafuta? Nitaua namna gani? Nitajilipishia namna gani mimi mwenyewe? Daudi anasema sitaweza. That is overcoming. Daudi anakata nguo ya Saul, anapanda mlimani. Saul akiamuka anamwambia, ona, ningekuua lakini nikasema siwezi kukuguza. Overcoming, struggling with men. Mtu anataka kukuua, anataka akumalize, na wewe ukipata nafasi ya kumuua unakataa kumuua. Daudi hata wakati Saul alikufa, mwenye alimletea habari alikuwa anafikiria anamletea habari nzuri, akimwambia ni yeye amemuua, akamwambia na wewe utakufa kama yeye. Na Daudi aliposikia hiyo habari aliomboleza juu ya kifo cha Saul. Daudi anasema, wakati maadui zangu walikuwa na shida, nilifunga kwa sababu yao. Wengine mtastruggle kubadilishiwa hali ya maisha yako because you don't know how to struggle with men. To love people who don't love you. To love people and pray for them, but they hate you. They despise you. They have done the wrong things to you, but you continue loving them. That is the beginning of a new name in your life. Praise the name of the living God. Wakati haujilipishii, wakati haujipiganii, wakati hauna hila juu ya wale wanaokutendea mabaya, God will raise you up. God will bless you. God will promote you. Praise the name of the living God. That is when the table before your enemies will be prepared. Mungu anahusika sana na uhusiano katikati yetu. Usione kama Mungu hahusiki. The way you relate with the people even in the church, the way you relate with the family members, wakati hata mmekosana kwa nyumba, God is concerned. Jesus is concerned. Na Yesu alisema in the book of Matthew, the Bible says, Matthew 5:23, therefore if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother has something against you, leave your gift there in front of the altar. First go and be reconciled to your brother, then come and offer your gift. These are the words of our Lord Jesus Christ. He is concerned about relationships. That when you want to offer a gift and your relationship between you and your brother is not right, go and reconcile with him or her. We have many people in the church who don't care about reconciling. They hate one another, they hurt one another, but they still come in the church and they serve. But I have come to tell you, when you serve and you have an issue with your brother and with your sister, the kind of service, the kind of gift, the kind of ministry you are offering, you are just trying to light a strange fire. It is not an issue ni nani amekosea mwingine. Ni an issue ni nani ambaye ni mnyenyekevu ya kutosha, ya kwamba anaweza kuovercome hiyo kitu imewashika ya kukosana. Nani yako na unyenyekevu wa kutosha? Nani yako na uungu wa kutosha? Nani anaweza weka kiburi chake chini na aende aseme tusameheane ama nisamehe? Baada ya Jacob kuondoka kwa Laban, ndio alienda kukutana na Mungu. Wengine hata ukitaka kutafuta Mungu haujaweza ku overcome men. Kwa hivyo even getting hold of God for you is even harder. Biblia inasema kama hauwezi kuwapenda wanadamu Walioumbwa kwa mfano wa Mungu wanatembea na miguu miwili na kama wewe. Utawezaje kumpenda Mungu? God will allow us to struggle with men because the Bible says, as iron sharpens iron, so one man sharpens the countenance of another. Ukitaka kunoa kisu na ile file lazima ziwe karibu kabisa. Kwa hivyo na wewe Mungu akitaka kukutengeneza lazima atumie watu wa karibu. The Bible says in the book of Isaiah 48:10, because I have chosen you, I have put you in the furnace of affliction. Ni kwa sababu Mungu amekuchagua, atakuingiza katika kung'ang'ana na watu, ndio akufanye dhahabu safi, na atatumia watu wa karibu. Lazima utakwazwa. Na Yesu alisema ya kwamba offenses must come. Mambo yanayowakwaza wanadamu hayana budi, lazima yaje. Lakini inategemea kikwazo kikija katika maisha yako utakichukua namna gani. You must have the ability to guard your heart. Because in your heart there are the issues of life. Mambo haya yote yanapokuja yanatafuta moyo wako. Yawe ni katika ndoa, yawe ni katika kanisani pengine, yawe ni katika huduma, yawe ni katika mwito, yawe mahali pako pa kazi, mahali unafanyia kazi, yanatafuta moyo wako. Na once moyo wako umeingiwa na bitterness na unforgiveness and you are hurting, hizo vidonda ndio zitafanya shetani apate nafasi. Discouragement zitaanza kuingia katika maisha yako, frustration, you start despising you, na unajiona wewe ni useless, wewe ni bure, kwa sababu you are not able to struggle with men and overcome. Number two is struggling with God. After you are through with struggling with men, you struggle with God. Jacob knew that it is God who held his destiny in his hands. Alijua ya kwamba ni Mungu aliye na hatima yake mikononi mwake. And when it comes to struggling with God, ningependa ujue ya kwamba kuna watu ambao they are hurting not because of people but because of God. They have an issue. It's like God to them has a case to answer. Mungu ako na kesi ya kuwajibu. Kwa nini nimeomba na haujafanya chochote? Nilitoa 100,000 haujafanya chochote. Nimeokoka hii miaka 3, nimekuwa nikija kanisani, haujafanya jambo lolote. Kuna watu hawajaweza kustruggle with God. One good case of struggling with God is a window in the book of Luke chapter 18. Na Yesu alisema lazima tuwe kama ule mjane ambaye anaenda kwa kadhi na hapati haki yake, lakini hachoki. Mpendwa, ningetaka nikuambia kwamba kupatiwa breakthrough na Mungu kunahitaji mtu ambaye ni persistent. Kunahitaji mtu ambaye ako na uwezo wa kugojea. Struggling with God, your ability to wait upon God without giving up. Being persistent. Kwa hivyo wale huwa mnatisha Mungu ati mimi hii nyumba ikikosa kulipwa hii mwisho wa mwezi, hiyo makesha sitakuwa ninaenda, tanashindwa hiyo maombi ni ya nini? Shauri yako. Kwanza hiyo siku haukuja, kuliokoka watu 10. Wachukue nafasi yako. Do you know the name that Jacob was given, Israel? Israel is supposed to characterize the character of God's people. Jina hili Israel linafaa kuonyesha tabia ya watu wa Mungu, that they are able to struggle with God. Israel inamaanisha hivyo, that he struggles with God. If you are in the church today and you are not able to struggle with God, you give up easily. You are in the wrong place. The church is for people who are able to struggle with God. They don't give up after fasting for 3 days and nothing happens. They don't give up because I planted a seed of 100,000 and nothing happened. They don't give up. Kuna watu huwa wanahesabia Mungu mambo ile wamefanya, wanahesabu, wanahesabu mpaka wanasema, siwezi ingine. Tafadhali pata revival.
Israel ni watu wanao struggle with God. Unakuwa faithful na Mungu, unafunga siku 21. Baada ya 21 days fasting, mtoto anakuwa mgonjwa. Mpaka unauliza Mungu, sasa hii ni maneno gani? Unatoa pesa kwa sababu kuna mjengo 50,000, na hiyo ni sacrifice kubwa kwako. After one month biashara inakwisha. Mpaka unauliza sasa huu ni Mungu gani? Mimi nitatoa pesa kama hiyo tena kweli? Struggling with God, waiting upon him. Daudi anasema ya kwamba I waited upon the Lord patiently. Kumngojea Bwana kwa subira mpaka Mungu anakuja anakuweka mahali pamepanuka. Kuwekwa mahali pamepanuka panahitaji mtu anaweza kugojea Bwana kwa subira, mtu ambaye hakati tamaa kwa urahisi. Ninaona Abraham anauliza Mungu, Mungu, sasa wewe umesema utanibariki na yule atakaye nirithi ni a servant in my house. But the Bible says that Abraham did not waver through unbelief. Aligojea, but he did not waver. It is not easy to wait upon God. You struggle with him. Unamaliza hii maombi, unaanza ingine. Unatoa hii pesa, unatoa nyingine. Unatoka kwa hii issue. And you know, struggling in God involves many things. Sometimes it involves you struggling with sin. Because you don't want to fail God. It was not easy for Joseph when he was struggling with Potiphar's wife. Hataki kutendea Mungu dhambi. That is struggling with God. Hautaki kuongea vibaya. Mambo unajizuilia ile mambo utaangalia, unajizuilia kukula, that is struggling with God. That kind of a disciplined life. And you are doing it purposely because you want God to touch your life. Struggling with God until you overcome. There are many people who are casualties. They did not receive a new name because somewhere in their life walifika wakashindwa kuendelea kumngojea Mungu. Vile walikuwa wanafanya, iwe ni kuomba, iwe ni kufunga, iwe ni kumtumikia Bwana, waliwacha. God is looking for a people who can be able to do two things, and God is going to change their name. Are you going to obey this message today? Are you going to reconcile with the people? Are you going to forgive people? Those who are hurting, wale mmejeruhiwa na watu, kubali kuwasamehea watu. Kama Mungu atakubariki, Mungu atakubariki wakati umebeba mtu, unang'ang'ana na mtu. You know, bitterness is a way of revenge. And it is double punishment for you. Kwa sababu one, mtu alikufanyia vibaya, unakuwa na bitterness, unajipunish mpaka unakuwa na magonjwa. Nizungumze na watu wengine ninapomaliza. Kuna watu wako hapa na hakika Mungu uliona ni kama Mungu amenisaliti, ni kama Mungu ameniwachilia tu. Bwana apewe sifa. Tabia ya Mungu ni kama tabia ya tai. Anatubeba na mabawa ya tai. Tai anabebanga vifaranga wake, anawapeleka juu, alafu anaondoka, anawachilia. Kakienda kugonga chini, ndio anaweka mabawa. Anasema lazima ujue hata wewe kufurahi. Sasa kuna wengine uliwachiliwa, wakati ulifika katikati ukasema no, uka give up, ukasahau ya kwamba haungegonga chini, ulikuwa unagojea urudishwe pale tena uachiliwe. So those people who feel that Mungu amekuhurt, amekubetray, amekuachilia, tafadhali Mungu anazungumza na wewe ya kwamba you have been called to struggle with God and overcome. Remember David, the Ark of the Covenant was neglected. Akaenda kuichukua. Badala ya Mungu amsupport, Uza akakufa. Daudi akakasirika na akatupa mikono. Akaacha sanduku la agano kwa Obed-Edom. Lakini baada ya miezi mitatu akasema ya kwamba hata kama Mungu aliniwachilia, hata kama nilikasirika, I am going back. Akaenda akalichukua sanduku la agano. Mpendwa, you must know how to struggle with God. Mungu sio wa kurushiwa mikono. If your destiny will come to pass, You must know how to struggle with God. It will not be easy sometimes. Sometimes you will feel forsaken by God. Ni kama Mungu amekuacha ufail. Unachukua pesa zinapotea tu kwa biashara. Unasikia ni kama Mungu amekuachilia, lakini kama Mungu amekuita hiyo eneo, struggle with God. Endelea kufanya kazi, endelea kufanya biashara, endelea kumwamini Mungu. And one day you will give a testimony ya kwamba I have failed many times, but God has given me success at last because he is a faithful God. A new name. You can be like Hannah today. You can pour your soul before the Lord. Hannah kila wakati alikuwa anaenda kuabudu na mume wake, lakini alikuwa tasa. Lakini bado hakukata tamaa, aliendelea katika nyumba ya Bwana na kumimina moyo wake mbele za Bwana. Usiwache kumimina moyo wako mbele za Bwana, hata kama umekuwa ukitolea dhabihu, kuwa katika nyumba ya Bwana na bado wewe ni tasa katika eneo fulani la maisha yako, haujazaa katika eneo fulani la maisha yako, you can continue pouring your soul before the Lord. Ningependa uombe ombi hili nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, ninapokea neno lako and I am willing to struggle with men and to struggle with you. Nisaidie, nipe neema. Wanadamu hawatanishinda, nitawapenda vile walivyo, nitawasamehe, nitatafuta amani. Nisaidie kunyenyekea, niondolee kiburi. Pia Baba, nitakufuata, nitakutafuta, nitakutii, sitakata tamaa. Nipe neema ya kukutafuta na kukutii. Na kuanzia siku ya leo ninatangaza ya kwamba jina langu jipya nitalipokea kwa sababu nitashinda. Amen.
Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to